Ebana, hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea Dodoma, makao makuu ya nchi, na ndipo ambako pia Shishi Food imezinduliwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa akiwa ameambatana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu, Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Tulia Ackson na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, ajira na vijana Patrobas Katambi. Miongoni mwa mambo ambayo yalijitokeza ni Shilole kutaja tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 kuwa ndio siku ya mapokezi ya ndoa yake, yani reception itakayofanyika kule Dar es Salaam. Na hiki amekizungumza wakati akimtambulisha mume wake Romy 3D mbele ya viongozi na watu waliohudhuria katika uzinduzi wa mgahawa wa Shishi Food uliopo jijini Dodoma.
Nitoe shukurani hii kwanza kwa kaka yangu Bashungwa, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana yake. Nimshukuru dada yangu Ummy Mwalimu. I love you so much, you know it. All right. Nikushukuru sana kaka yangu Katambi kwa kuweza kuitikia mwaliko wangu. Dada yangu Hawa Banango na mume wako Banango nanitania sana lakini mimi I don't care. Ninafurahi sana jamani kuwakaribisha chakula cha mchana hapa Shishi Food ya Dodoma. Ningeomba niwakaribishe kwanza meza kuu, Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Innocent Bashungwa, nitamani kukuona ukiwa na mke wako Mama Alaska, naye ni mpambanaji sana sana sana, na mimi ni mteja wake mkubwa kwenye manunuzi ya mayai na mchele na unga na kila kitu. Kwa hivyo nikukaribisheni chakula meza kuu, mkaonje testi ya chakula cha Shishi Food Dodoma, kula kujigalagaza.
Makofi. Makofi kwa shemeji, shemeji.
Jamani, Rajabu njoo kidogo.
Makofi. Makofi kwa shemeji.
Ananisapoti sana huyu kaka. Msimuone mwembamba, anapambana kiasi kwamba bonge hawezi.
Reli inapita.
Anapambana sana mume wangu, ananipush. Unajua tuseme ukweli, watu wanaamini kwamba kuwa na mwanaume tajiri ndio maendeleo.
Yes.
Ni uongo.
Yes.
Mwanaume tajiri atakutesa, lakini mkiwa na mwanaume mnafanya maisha wote, mtaheshimiana.
Asante.
Wanawake wapendeni wanaume wa aina yoyote, sio lazima awe na mihela ndio mumpendane. Hapana, mimi nampenda kipenzi changu, anatoka kwa dada yangu Umi. Odo, watu wa Tanga wanamuita Odo. Kwa hiyo nimeolewa naye na soon as possible jamani, tutawalika. Dada Umi anajua shughuli itakuwa tarehe 27 pale Dar es Salaam. Tutashughulikia kidogo, itakuwa reception Daumi, eh? Ile reception, eh? All right. Kwa hiyo watakaopata mwaliko watakuja, tutashare nasi mambo mawili matatu. Tunaomba tukapate picha. Time is going.